Ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu hii, ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo, lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hawa basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi. Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa. Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Haya sasa.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Heri ya mwaka mpya mtazamaji, na karibu katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo, kipindi kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu. Ninayekuletea simulizi hii ni mimi Deusdedit Masemba. Nikualike uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, LATRA ni taasisi ya umma iliyopo chini ya Wizara ya Uchukuzi, wizara inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ambaye ndiye waziri wa uchukuzi. Na kipindi cha leo kinaangazia awamu ya pili ya ziara ya CPA Habibu Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA, katika kipindi cha mwisho wa mwaka 2023 kwa lengo la kutoa elimu kwa abiria, madereva, mawakala wa mabasi pamoja na wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Iringa na Singida. Mtazamaji, CPA Suluo anazungumza na abiria walio safarini na kuwapa salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante jamani, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda na anataka msafiri salama. Ameruhusu msafiri usiku, msafiri mchana, lakini sisi tukapewa jukumu la kuhakikisha usalama wa usafiri huu. Sisi LATRA tuko Wizara ya Uchukuzi na Jeshi la Polisi wako Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tunashirikiana kuhakikisha safari zinakuwa salama. Na leo hatutaki kuwapotezea muda, tunawasalimia na kuwatakia heri ya sikukuu za mwisho wa mwaka na mwaka mpya ujao. Tunakupeni namba zetu za simu, chukueni na 0738 00 00 31, 0738 00 00 31. Lakini tukupeni na namba ya bure Hiyo namba kwa mtu ambaye hana pesa kwenye simu, wakati wote unapiga hiyo, tushalipia, we kazi yako ni kupiga, na hiyo inafanya kazi saa 24. Wapo watu ni kitengo cha huduma kwa wateja, wanawasikiliza, wanawahudumia, na kama shida ni ya polisi watawapigia polisi, kama shida ni mwenye basi atawapigia mwenye basi. Kwa mfano labda gari limeharibika, mmekaa mahali hakuna huduma, inatakiwa kisheria baada ya masaa mawili kama gari limeharibika ilipatikane gari la kuwaondoa hapo, muende safari iendelee. Na katika huu muda wa masaa mawili mnatakiwa mpewe huduma angalau ya vyakula na vinywaji. Hiyo ni sheria. Sasa mnakuwa mmekaa mahali mmepata shida, labda leo, kesho, kesho kutwa, wewe ndugu yako, hii namba wapeni watupigie simu kuhakikisha kwamba hizo huduma zinakuwepo. 0800 11 00 19, 0800 11 00 19. Na hii inaishia 19, kama ipatikani piga 20. La mwisho ni kuombeni sana, tujali mazingira. Kuna mambo ya kusimama huku njiani kuchimba dawa, tusichafue mazingira. Twendeni katika vituo ambavyo kuna huduma hizi kistara, twende kwa stara. Kuna sehemu nzuri tu njiani huku watu wanasimama wanakula pia. Sheria inataka sehemu kama hizi kwa uchache ni dakika 20. Mambo ya kusema dakika 10 chimba dawa wanasemaga hivyo, hakuna, ni dakika 20 kwa uchache, na nafikiri zinatosha. Mtu anaweza kwenda kujisaidia akaja akachukua chakula chake akarudi kwenye gari. Sasa kutunza mazingira pia, uchafu huku kuna dustbini kwenye magari yote, ni sheria. Asipoweka dustbini sisi tunatoa adhabu, lakini wameweka, nimeona humu, si mnaona hizi dustbini. Uchafu msitupe nje, tupeni humu chupa za maji, yale mabaki yote ya uchafu yawekeni kwenye dustbini, wenyewe wanakusanya wanaenda kutupa. Tunawatakia safari njema.
CPA Suluo anazungumza na madereva pamoja na mawakala katika kituo kikuu cha mabasi Igumbilo mkoani Iringa na kuwapongeza kwa kutoza nauli sahihi zilizoidhinishwa na mamlaka.
Mawakala, nyinyi ambao ndo mnakata tiketi, nashukuru sana hapa nimeona kamanda hawazidishi nauli tena, nimeona wanapunguza kidogo hata 2000 kwa zile nauli zetu ni ya ukomo. Kwa hiyo nashukuru mkoa huu wa Iringa kuna nidhamu nzuri kwa tathmini yetu ya haraka, tusiwazidishie wananchi nauli. Lakini muhimu zaidi sasa hivi tiketi mtandao, matumizi ya tiketi mtandao ni muhimu, na nashukuru kamanda, nimeona wanatoa vizuri, kwa sababu ile tiketi mtandao hakikisheni mnaingiza majina ya watu kamili. Ikitokea dharura, sisi LATRA tumeshafanya mkataba na TIRA. TIRA ni mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania. Yeye anasimamia watu wote wanaotoa bima, ili ikitokea labda dharura, ajali, watu wakaumia, watu wakafariki, kuna fidia. Haya magari yote yana bima, si ndio? Lakini watu wanaumiaga hawalipwi fidia. Tunataka tusaidiane wawe wanalipwa fidia. Sasa hii inakuwaje? Urahisi wake ni kwamba lazima uingize taarifa sahihi za yule abiria. Kwa hiyo ile tunaita manifest ambayo orodha wa abiria inatakiwa iwe katika njia ya kielektroniki. Hapo ndo tutaweza kukusaidia. Sasa Mtanzania, kama umepanda basi jina halijaandikwa la kwako, ikatokea dharura, itakuwa shida. Madereva sasa. Kwa hiyo tunakuombeni tutii sheria bila shuruti kama tunavyosisitizwa. Usiende kwa mwendo kasi wa zaidi ya kisheria. Lakini kingine ambacho tunasisitiza sasa hivi, serikali yenu ya awamu ya 6 imetupa ruhusa ya kusafiri saa 24. Jamani, si fursa hii? Hata biashara inakuwa nzuri sasa hivi. Watu wanasafiri usiku, wanaamka asubuhi, wanafanya shughuli zao, jioni tena wanasafiri. Sasa tukaweka utaratibu wa utambuzi wa madereva kutumia kitufe unaposafiri usiku na hata mchana. Sisi kwenye simu yetu tunaweza kukuambia basi lako liko wapi, na wamiliki wote sasa hivi wanaweza kuongelea mabasi yao yako wapi. Kwa hiyo tunakuombeni na kusisitizeni vile vitufe vitumieni, vitasaidia na wewe kukujua ndo unaendesha hilo gari wakati fulani, ili dharura na wewe ukipata tuweze pia kukusaidia. Hakikisha unatumia kile kitufe, na nakusihi sana dereva, usiende safari mchana hujapumzika tena unaenda usiku, au unaenda usiku hujapumzika unaanza kurudi mchana. Kuna kusinzia, kuna kuchoka, kuna uchovu. Ile ni hatari sana. Ukichoka unaweza kuhamisha gari njia au abiria wote na lile basi lenye thamani kuanzia milioni 450, 500, kama Scania mpaka milioni 700 mpaka bilioni zingine sasa hivi, unaleta hasara ya mali, Unapoteza maisha ya Watanzania na nguvu kazi, na pia unatengeneza mayatima. Watoto wanashindwa kwenda kusoma kwa sababu wewe dereva. Kwa hiyo angalia thamani ya roho za watu ulizobeba, angalia thamani ya ile mali na mizigo ya watu, tusipoteze nguvu kazi na wewe pia mwenyewe. Kwa hiyo tunaombeni sana, tujitahidi sana sana kabisa tutii sheria, na nashukuru kwamba kuna mwitikio mzuri wa kutii sheria, na sisi tunawapenda sana kwa sababu nyinyi ni Watanzania wenzetu na mnafanya kazi, na ndio maana hatulali, tunahakikisha jamani mko salama, Watanzania wako salama. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amechoka kutoa salamu za pole na anataka nchi iwe salama, watu wasafiri salama, na sisi tunamshukuru sana, ametujengea mazingira mazuri, mazingira rafiki. Na nyie sekta binafsi ni mnatoa huduma, serikali haina mabasi. Kwa hiyo tunakuombeni, tunzeni hizi mali za hawa Watanzania ambayo wameruzukiwa na Mwenyezi Mungu, wamewekeza, tuhakikishe hizi mali zao, mitaji yao inakuwa.
SACP Ramazani Ng'anzi ni kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani, na hapa anazungumza na madereva pamoja na mawakala katika stendi kuu ya mabasi Igumbilo mkoani Iringa na kuwasihi wafuate taratibu za kiusalama wanapokuwa safarini.
Mara nyingi sana sana mmekuwa huko barabarani mkiendesha kwa usalama zaidi, lakini tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana. Wengi hapa ni mawakala na wengine ni madereva, si ndio? Kwa wale mawakala naanze nao, mawakala ndio wanaojaza magari haya ya abiria. Dereva akija hapa asubuhi anakuta tayari wakala ameshamkatia tiketi abiria. Kwenu mawakala, tunachotaka ni kuhakikisha kwamba mnazingatia nauli ambazo mamlaka imeelekeza, nauli elekezi pamoja na fomu maalum ya kujazia abiria, ile passengers manifest. Hiyo ni kazi ya wakala, lakini na dereva na mwenyewe, wakala akishakupatia abiria, hakikisha abiria wale wote wanao siti za kukaa. Lakini pia kikubwa kwako wewe dereva, umepewa license, umekaa chuoni, kama ni NIT, kama ni VETA, Arusha Tech, popote pale, wewe ndio umefanya ule mchakato wa kupata hicho cheti. Thamani ya cheti hicho ni kikubwa sana. Sio kila mtu ana uwezo wa kupewa leseni ya daraja C. Hiyo ni leseni kubwa, ina maana kwamba wewe una uwezo na ufahamu mkubwa wa kuendesha gari la abiria. Kwenye gari la abiria kuna watu wengi, kila mtu ana akili yake. Wapo abiria wanaoshabikia mwendo kasi. Kwa kwako dereva, hakikisha kwamba haushawishiwi na abiria wa aina yoyote kwenda mwendo kasi. Wewe umepewa maarifa na ujuzi wa kuendesha gari ya abiria. Fuata elimu uliyopata kule chuoni. Ni wakati gani utapita magari ya mbele. Kabla ya kupita gari ya mbele, chukua tahadhari ya kutosha kabisa. Usikubali ushindanishwe na gari ya nyuma au ya mbele yako. Kila mtu ana ratiba yake na kila mtu gari yake ina uwezo wake. Usifikiri kwamba akikupita labda amekudharau. Hapana. Tumeelewana madereva?
Mtazamaji, ziara ya CPA Suluo haikuishia mkoani Iringa bali iliendelea mpaka mkoani Singida, na hapa anazungumza na mawakala wa mabasi katika kituo kikuu cha mabasi Singida na kueleza kuhusiana na lengo la mamlaka la kutaka kuirasmisha kada ya uhudumu wa mabasi nchini.
Sisi katika nyenzo za udhibiti, nyenzo zetu za udhibiti ni sheria na kanuni. Sheria, kuna sheria ile ya LATRA ambayo imeanzisha LATRA, lakini tuna sheria ya leseni ya mwaka 73, lakini kwa sababu pia sisi tunadhibiti usafiri wa reli, tuna sheria ya shirika la reli ya mwaka 2017, lakini tuna sheria ya TAZARA ya mwaka 95. Hizi ndo nyenzo zetu. Katika kanuni, moja ya kanuni, tuna kanuni imeandikwa chini ya sheria ya LATRA, inaitwa the Land Transport Regulatory Authority Certification of Drivers and Registration of Crew 2020. Yaani ni kanuni ya kuthibitisha madereva na kuwasajili wahudumu ya mwaka 2020. Ikishatolewa kwenye gazeti la serikali, sisi tunatakiwa kutekeleza. Hawa madereva mmeona tumewakagua hapa, tunaangalia wana I button. Ni baada ya kuwathibitisha. Baada ya jeshi la polisi kuwapa leseni zao, wengine wamepewa siku nyingi wanaendesha haya mabasi. Sheria sisi imetupa, ukienda kwenye sheria mama na kanuni sasa ya kusema namna gani tutekeleze uthibitishaji wa madereva, wanakuja wanafanya mitihani. Mtihani wao ni wa masaa 3, maswali 100 unafanya kwenye kompyuta. Ukishamaliza ule mtihani, ukiondoka baada ya nusu saa unapata message kama umefaulu au umefeli. Tunavyozungumza kuna zaidi ya madereva 2500 wameshafaulu.
Tumeshafanya mahafali ya kwanza, walikuwa madereva 999, alikuwepo naibu waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri wa uchukuzi tarehe 1 Julai mwaka jana. Tumeenda sasa hivi tunaandaa mahafali ya pili ya madereva waliopata hivi vyeti vyetu. Kama mnafuatilia na kwenye YouTube yetu mtakuwa mnaona. Sisi tuna LATRA Online TV na tuna YouTube, ukienda una Google elimu zote ziko kule. Sasa upande huu wa wahudumu ambaye ni pamoja ninyi, wahudumu ni makondakta, mawakala kama nyinyi, na kuna wale wengine wenye kusaidia labda kwenye basi kuweka mizigo, wawezeshaji tunaita. Kwanza tumeanza hilo zoezi. Tukasema tunataka watu wenye sifa fulani. Tunawasajili vipi? Kwa mfano nyinyi hapa kwa kweli mko vizuri, lakini mimi nataka nijiridhishe kwamba nimekupa elimu, jambo gani nataka ufanye kwenye haya mabasi. Kwa hiyo nikupitishe kwenye sheria ya LATRA uijue, nikupitishe kwenye kanuni ambayo inaeleza shughuli za mhudumu kama wewe ni ipi. Sasa tumeandaa mtaala kwa kushirikiana na vyuo, Chuo cha Usafirishaji, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Tulitangaza hiyo kwa watu mpaka VETA, lakini walipatikana NIT na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE, ambaye CBE Singida hapa wanatawi. Tukazindua mtaala na sisi tukatoa sponsor kwa baadhi ya wanafunzi. Sasa kwa sababu hapa kuna chuo hapa, natoa sponsorship ya watu 10 kutoka kwa hawa ambao watakuwa tayari kusoma, tutawalipia sisi. Ada ni 200,000, masomo ni wiki 2 part time, wanakwenda labda lisale moja masaa 2 mpaka umalize masaa 60. Ukishapata kile cheti sisi tunakusajili. Brother, nakwambia utapata, wanasema kiki. Ukishapata kile cheti watakutafuta. Na tumewaambia kama sasa hivi hatutoi leseni kwa sababu huna VTS, hatutoi leseni kwa sababu huna tiketi mtandao. Itafika mahali hatutatoa leseni kwa sababu huna wakala aliyesajiliwa, kwa sababu tunaboresha. Sasa kabla ya kufikia huko, tunataka tuende maandalizi taratibu, na kuanzia mwezi Januari tunaanza kuwasajili wale ambao wamemaliza. Tutawafanyia pia mahafali na kuwatambua. Hiyo ni heshima kubwa kabisa, tunarasimisha hii kazi. Ziada ya hiyo, nyinyi ambao mnaitwa mawakala sijui nani tu, wanasema hawa ni watu gani? Sasa tunawatengenezea kanuni yao ya kuwaita watu wanaowezesha shughuli hizi za usafiri.
SACP Ng'anzi anawapongeza madereva wanaobadilishana wakifika katika kituo cha mabasi Singida na kutii sheria bila kushurutishwa na askari wa kikosi cha usalama barabarani.
Madereva wetu wengi wamekaguliwa na hakuna dereva ambaye amelewa. Yale mabasi ambayo hayakuwa na sifa ya kuendelea na safari yamezuiliwa. Lakini alikadhalika abiria ambao walikuwa wamekosa tiketi ya kusafiria na wenyewe au walijazwa kupita kiasi walirudishiwa nauli zao. Kwa operation hii itakuwa endelevu mwaka mzima. Niwashukuru madereva ambao wanabadilishana hapa Singida pamoja na mawakala wao, kwa sababu hao mawakala ndio wanajaza mabasi. Hatumuoni tajiri hapa au mmiliki wa hilo gari, isipokuwa yeye anamtegemea huyu wakala. Kwa hiyo tuna imani mawakala na wenyewe wametumia tiketi mtandao kulingana na uwezo na ujazo wa basi ambalo wamelikatia tiketi. Tuendelee kushirikiana na tutakuja tena na tena, kama alivyosema RTO kwamba kituo cha Singida kimeteuliwa kama eneo maalum la kubadilishana madereva kwa mabasi ambayo yanaenda masafa marefu au mabasi ambayo yanasafiri zaidi ya masaa 8 kwenda Dar es Salaam na kutoka Dar es Salaam kwenda kanda ya Ziwa, wanakuja kubadilishana hapo. Tutaendelea kusisitiza na tumekuwa tukiwafungia madereva ambao wanachezea mfumo wa VTS na kuwashushia madaraja yao. Hii imesaidia sana kujenga nidhamu ya barabarani, na tutaendelea, Mheshimiwa Mkurugenzi, kwamba abiria dereva wote mkorofi tutamshusha daraja na kufungia leseni yake, na tulikomba yale makampuni ambayo yalikuwa yanashindana tuwafutie leseni yao, na ulifanya hivyo katika timetable zao. Sasa hivi nidhamu imerudi. Kwa hiyo mkuu, ushirikiano ambao taasisi zetu unaofanya uendelee na uwe imara zaidi na zaidi kwa ajili ya maisha ya Watanzania pamoja na mali zao.
Mawakala wa mabasi kutoka kituo kikuu cha mabasi mkoani Singida walikuwa na haya ya kusema.
Na sababu kubwa ya kuanzisha umoja huu ni kulifanya eneo la stendi kuwa eneo la kupata huduma na utaratibu mzima wa maisha yetu sisi, na pia kuangalia maslahi ya abiria pamoja na wakala, na kulitoa eneo hili kama lilivyokuwa likijulikana, eneo la stendi ni sehemu ya watu wahuni.
Kwa hiyo tulitengeneza umoja huu kwa ajili ya kujirasimisha sisi kama ajira yetu binafsi. Kilio chetu sisi kama walivyosema wenzangu, stendi bubu zinatupa sifa mbaya, wakati sisi tuna utaratibu wetu katika kanuni zetu na sheria zetu. Sisi kabla ya LATRA hajatuambia, tuna utaratibu ambao tulishauweka, hairuhusiwi kumjibu abiria lugha ambayo sio salama, kwamba abiria anaweza akakuuliza umemkatia tiketi, bwana, masaa yamepita, gari yangu iko wapi bwana mpaka sasa hivi? Kaambia gari sio kiberiti, ungeiona. Hayo sio majibu ya kibiashara, ndio sio customer care. Lazima umoja wa mawakala umwadhibu yule aliyetoa jibu hilo. Tunamrudisha nyumbani akajifunze kuhudumia watu. Ima amepandisha bei, sio utaratibu wetu. Lazima tukuangalie, tukupe adhabu yako. Kwanza umsafirishe abiria anakokwenda kwa gharama zako, alafu umrudishie ile fedha yake, alafu umlipie gharama za huduma za kijamii. Na wewe unaenda nyumbani ukaa mwezi mzima, ukirudi huo umejifunza. Kinachotuumiza sisi sasa hivi ni hizi stendi bubu. Sisi tuna utaratibu, lakini mtu anaenda kukatiwa tiketi kule, anapanda gari, anakwenda anakokwenda.
Tunashukuru elimu mmeotupa ni nzuri na ni bora zaidi, lakini kazi hii imetufanya tumekuwa na miji yetu, tunavaa vizuri, tunaenda vizuri. Halafu kazi hii tusipojipanga sisi kama sisi, hatuna pension huko mbele. Sisi hatuna pension huko mbele ya kusema bana nikisha retire miaka 60 au 70 tena kuvuta mzigo mali. Mzigo ni akili yako sasa hivi kusema unatunzaje. Sababu na kikanuni tulizokuwa nazo sisi wenyewe hapa stendi, hakuna agent atakayekuwa na kazi tofauti na hii tunaifanya sisi. Tulikuwa na watu hapa walikuwa na biashara haramu za kusafirisha mirungi, tunafukuza. Sio kwenda kubeba Somali mbele, tunafukuza. Yaani sisi tuko kama ile polisi jamii yenyewe ndio iko hapa. Huwezi kukuta askari kaja hapa kamkamata mpiga debe hata mmoja kamning'iniza juu hivi. Sababu anajua tunalindana wenyewe kwa wenyewe humu ndani. Na tukiambiwa kabisa muonekano chochoroni saa 8 usiku tunakuita kwenye bodi yetu. Bwana vipi, una shughuli gani usiku kaa vichochoroni? Huwa tunakufuta wanachama. Na ndio hao tunaofukuza hapa. Narudia tena kauli yangu, ndio wenye wako kwenye stendi hizi zingine unazoziona wanatuharibia. Lakini sisi hapa tulipo ni wasafi, sababu tunajitambua shughuli hizi zimetuweka leo mwaka 28 bado tuna afya zetu. Sababu kuna minono imenona humu, ukisema endekezo unakwisha.
Mtazamaji, na mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha usafiri na Maendeleo. Usisite kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Lakini pia endelea kutumia mfumo wa e-mrejesho. Mfumo huu utakuwezesha wewe mtazamaji wetu kuwasiliana na mamlaka. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba. Kwa heri.
LATRA, mamlaka ya udhibiti.
Bwana vipi?
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka?
Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Haya sasa.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.